Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Harmonize bwana kuwa amemposti Tiwa Savage alafu na kuja na kusema so sexy.
Mm. Okay.
So watu design kama hawajapenda kuona Harmonize bwana baada hata ya kukemea ya anamposti na kumwambia you are so sexy,
Hicho kitendo. Alafu kiangalia wewe ni mtu mkubwa sana.
alafu akaweka emoji ya kuziba macho yani amefunika macho, alafu emoji nyingine ametoa kaulimi nje, yani kitu
Okay. Kakutamania kale kakutamani. Si mtoto mtamu huyu. Si safi sana yani.
eh? Sasa huyu hapa anasema kwamba kaona ongelewi kaona amzalilishe dada wa watu, huu mziki huu
Mambo ni moto. Kwamba ameona sasa hivi haongelewi, watu wamzungumzii, ikabidi atafute upepo wa kuja kutrendi.
ikabidi amzalilishe.
Na kwamba nifanye nini ili iweze kutrendi.
Huyu hapa anasema kwamba kamzalilishaje? Ye mwenyewe ndo kajizalilisha, aliyejizalilisha ni Tiwa mwenyewe. Anasema kwamba amejirekodi mambo ya faragha ya nini sasa, wacha tutembee naye.
Kwa sio Harmonize. Harmonize acha posti. Harmonize acha aongee. Mtamuonea bure tu Harmonize, lakini wa kwanza kujaibisha ni mhusika mwenyewe. Lakini Harmonize yeye angevunga tu akaacha kufanya hivyo, kwa sababu pia na image yake inaonekana ni anafanya, amesupport, ameonyesha kama vile anafanya kitu fulani ambacho sio kizuri. Kwa hiyo Harmonize angekaa tu kimya, angekausha, angeassume kama vile hajaniona. Unajua sometimes kufanya hivyo na kusema hivyo kwamba you're so sexy, manake Tiwa Savage atasema kwamba huyu hapa ameniona.
Umeona,
Yaani hata siku moja mkija kukutana naye kwa hata studio atakasema jamaa ananijua, shaniona. Unajua ile confidence anakuwa hana.
anaweza atakawa anafikiria akiwa labda jamaa hivi liko kwenye simu, alafu linakuwa linamwangalia linaangalia linaangalia kwenye simu linaangalia anatiwa linamwangalia kwenye simu, anaangalia ex yangu.
Kwa hiyo unajikuta anakuchenga. Anakuwa jamaa kama anangata video nini? Unajua kwa maana yake unajikuta hana confidence tena, hata siku mwambia kama anataka collab na wewe anakataa kwa sababu wewe ushaonekana
Kwani yale majamaa macheza ex yenyewe aga yaishigi?
Sasa yale yenyewe sasa ishagajitoa fuse yani, yale ya bata tu. Yani yenyewe hiyo ni kazi yao, yani yenyewe za kutafuta kesha.
Yaani kwa sababu naona kama yani watu wanatengeneza mazingira fulani hivi magumu sana ya yule mtu kuishi ambaye video zake zimevuja.
Lakini wale wenyewe unajua ni kwanza ukuta mimi hata aga nisikia hata sio watu wale. Unajua tunacheza hata na majitu ambao hata sio mamtu yale. Kwa sababu wale anaishi na nani yani, kwa mfano wazazi wake kweli. Unajua anakaga na wazi hivi, huyu ana ndugu kabisa na huwa anafanyia kazi, wanafika wanakaa, wanawashauri hata wadogo zake.
Na unaambiwa wewe, unaambiwa wale wanasomesha watoto
Wana pesa wale wana hela sana, wale wana pesa. Yani ule mchongo ni mkubwa sana. Ile ni zaidi hata ya mtu wanaofanya ma drug dealers wale wanauza madawa. Wale wana hela sana, wale wana hela chafu nyingi. Wanaingiza pesa nyingi sana, lakini sasa si ndio hapo.
lakini wenyewe wanaishi tu. Akina Tiwa hawa ndo unaona shida Afrika Afrika.
Sasa unajikuta wewe sio wa hivyo, yani sio wa hivyo wewe, eh? Unajua ni sio wa hivyo, alafu uonekane uko hivyo. Hapo lazima watu washtuke, sema huyu mwanamke anafanya mambo gani huyu jamani?
Mwingine sasa kwamba ukiangalia hiyo picha ya Konde utadhani anatania, kumbe anamaanisha.
Tutazama na Tania. Jamaa yuko serious.
Sasa kwamba na dola moja moja zake atafirisika akijisogeza kwa Tiwa Savage. Alianzaga kumsifia Kajala na kumlilia Insta hivyo hivyo hadi akatimia. Anadhani na kwa Tiwa atafanikisha mchongo.
Anaweza, kwani shingapi? Kikubwa ni maelewano. Yanawezekana, sema tu ni kwamba kumpata.
Kwa watu moja kwa moja wamemaanisha kwamba Harmonize kamtamani Tiwa eti.
Yeah, wengine wanasema ni jinsi alivyomuona ile video ile ambayo ilisambaa mitandaoni wiki moja nyuma huko, siku ngapi hizi. Sababu kwamba kwa Harmonize pia alivutiwa na ile video, ndio maana kafikia mpaka point ya kuja kupost na kuandika haya maneno kwamba you are so sexy, so sexy Tiwa.
Huyu hapa wamemkosoa kwamba ameandika ile sexy ya mapenzi, lakini alikuwa anamaanisha sexy ile ya uzuri, ya urembo, ya wai mwisho.
Okay. Angeweka wai mwisho.
Sasa kwamba huyu ndo ampenda kiki sasa, anasema sio akina Rayvanny. Huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema alafu ndo namuita msanii alafu ndo tunamuita msanii mkubwa bwege bwege hivi. Anasema kwamba anapitia vilivyoheliwa na wakubwa zake.
Kina nani sasa? Yeye anapitia niliona watu wakubwa zake. Mastaa wengine.
Sasa kwamba huyu msanii tulipigwa na Diamond. Diamond alitupiga na kitu kizito kichwani.
Hatuletea msanii ambaye sie.
Mwamba fundi bana huyu, sema tu ni kwamba mapungufu ya moja moja.
Wesa kwamba yani naona aibu sana Kiingereza cha huyu Harmonize ni aibu walai du. Anasema yani ni aibu eti sexy badala ya kusema sexy ya wa ile.
Okay.
Anasema kwamba yani hili jamaa ni hovyo kabisa. Kwa sababu kwamba yani anapenda kweli kiki za watu, kila kiki yumo. Du, huyu naye bwana hapana sasa. Kwa sababu kwamba mzee wa zimataa, naona hayo ndo mambo yako bwana.
Umerudi tena kwa upya. Umeangukia kwa Tiwa Savage. Anapambana yeye mshikaji, ni njia tu mojawapo ya kuweza kuongelea. Unajua mbona singefanya tukio leo msingemwongelea Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi sometimes ufanye utengeneze story uweze kuongelea, usitoke mdomoni mwa watu.
Yeah.
Ndio principle za usanii, ili watu waendelee kukufuatilia, uendelee kuwa kwenye kilele juu. Lazima uwe na story ambazo kila siku ni mpya na watu watakufuatilia. Kila siku unakuja na jambo jipya watu kufuatilie. Sio kila siku ni wa yale yale matukio yaliyopita mwaka jana, mwaka juzi. Fanya kitu kipya kingine tukufuatilie. Tunataka msanii awe hivyo, anajiupdate mwenyewe.
Sasa kama wanasema wa Nigeria wanasapotiana na walikuwa wanamtumia emoji fulani nani maneno fulani hivi ya kumfariji Tiwa Savage.
Kumfariji.
Wakiona Harmonize yeye ametamani.
Kaandika hayo. Si nawasema kwamba
Yaani sio amfariji, yeye ametamani pia.
yake na Burna Boy.
Sasa akienda kule Nigeria aone atakosa connection.
Mimi nakwambia sivyo, na hali ngumu sana. Hatari hata kuto ya kwamba usikanyage huku Nigeria, maana wewe unaonekana una mambo ya ajabu sana. Na sisi tulipambana kuweza kuziba hii so kuzima ile zali, alafu wewe unakuja anza kupost tena unairudisha, kwa sababu Harmonize ni kavi kairudisha. Watu kama shaisahau, shapotezea. Sasa unajua Tanzania watu wanapenda sana kupuuza vitu.
Yeah.
Sasa Harmonize tena kairudisha mjini, inaanza tena kutrend. Tiwa Savage ya so sexy.
Lakini pia anajua labda hata kina Tiwa Savage hatujafoliana, kwa maana yake
Lakini anafuatiliwa na watu wengi.
watamfikishia
Yaani zinafika, yani Harmonize ni, yaani unajua ukishakwisha tu followers hata milioni 1, ujue una watu ambao ni wa mataifa tofauti tofauti, sio tu hao wa Tanzania.
wa mataifa tofauti
Kuna watu ambao wanakufuatilia wako Nigeria, wako Brazil, wako wapi, Canada, China, yani kila sehemu duniani kote wanakufuatilia wewe. Kwa hiyo mtu akishaona, "Hey, angalia Harmonize kaposti ile issue ya Tiwa Savage. Harmonize kaposti Tiwa Savage eti anamwambia you are so sexy." Unajua zile. Kwa hiyo wewe ni kioo cha jamii na unafuatiliwa na dunia nzima. Followers walionao Harmonize ni dunia nzima, tunaweza kusema wapo. Sio watu wa Tanzania au watu wa kutoka East Africa au Afrika ya Kati, ni dunia nzima.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Kama hujapata connection njoo kwangu. Sasa kwamba mjinga sana huyu bangi kwamba mjinga huyu bangi aokote matunda vizuri asivute matunda.
Atoe yale mbegu za bangi asio anavuta.
Kwamba bangi aokote matunda vizuri asivute matunda. Matunda yale ndaga moto.
Zile mbegu zile si ni hatari, lakini zile mbegu ni tamtamu zile. Ni dawa alafu.